Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na issue ambayo tumetoka kukuletea kwamba bwana aliyekuwa mzazi mwenzake, si aliyekuwa mzazi mwenzake na Harmonize ameweza kuolewa. Mzazi mwenzake na Harmonize ameweza kuolewa na Juma Lokole bwana hapa ameleta ukweli wote kwamba bwana ameweza kuolewa na nani, na Juma Lokole anasema ameolewa na mtu kutoka Zanzibari. Unaona bwana, kwa sababu tunafahamu Juma Lokole kile ambacho kinakuwa kinamuhusu Harmonize lakini ni cha kumuumiza umiza fulani hivi, basi hicho ndicho ambacho kinamfurahisha kweli Juma Lokole, kwa sababu kama tunavyofahamu hataki Harmonize apate raha, hataki Harmonize apate kitu kizuri katika maisha. Maana yake anakuwa anafuatilia vile vitu ambavyo ni vya kumuumiza umiza Harmonize, basi ndo anavifuatilia kwa kina kweli kweli. Kwa hapa ameweza kufuatilia mpaka akajua kwamba mzazi mwenzake na Harmonize kaolewa na mwanaume kutoka wapi, na amekuja hapa pia kumposti huyo mwanaume. Unaona bwana, na kiukweli ya aya unaonesha kufurahia sana. Hapa amekuja na kusema kwamba hongera sana Shanteli, yani ameposti video hapa, au mimi nadhani tuiangalie kwanza hiyo video alafu tuone hapa Juma Lokole kaandika nini.
Newlyweds, mashallah, mashallah, y'all looking beautiful. Mbuyu umekatika.
Haya, Juma Lokole akaja tu akaandika hongera sana Shanteli wangu, umeichagua Zanzibari, ndoa tamu bwana, tango mtunzie huyo, ole wako uje na makovu. Maana yake hapa Juma Lokole anamwambia tango amtunzie huyo, anasema kwamba ole wake aje na makovu ya kumchitichiti. Yakaja akasema kwa hiyo kwa akili zako Juma Lokole unaamini Konde Boy kaumia hapo? Yakaja akasema ndivyo anavyozani. Yakaja akasema ndo nashangaa huyo Juma Lokole hana kazi ama? Kwa sababu kwamba hana pa kumsemea ndo maana. Kwa sababu kwamba huyu dada anatumia jina gani Instagram? Watu wakaanza kumtagia pale kwamba anatumia Chantel. Yakaja akasema halafu huyu dada achekagi hovyo, yani kama Amina wa Alikiba. Kwa sababu kwamba labda meno yake yamekatika. Yakaja akasema nadhani atakuwa na mapengo au ulimi wake umekatika. Kwa sababu kwamba nadhani atakuwa na mapengo. Okay, amerudia comment. Kwa sababu kwamba ushasema Amina wa Kiba, huoni hao ni watu wawili tofauti? Kwa sababu kwamba Shanteli wako toka lini? Kwamba Shanteli Juma Lokole unaposema wako toka lini? Akaja akasema toka olewe. Wewe hujui Juma Lokole ni anasema ni adui wa Konde. Anasema si alinyimwa. Ndio. Kwa sababu kwamba ni nasemaga Juma Lokole una kitu na utafika mbali. Sasa unaona umewahi kwa Shanteli eh? Akaja akasema Shanteli mwenyewe kapost Insta story. Kwa sababu kwamba huyu si mama yake Zukonde Juma Lokole. Akaja akasema unafikiria asingekuwa kwamba unafikiria asingekuwa mama yake na mtoto wa Harmonize, Juma Lokole angejishughulisha naye, hata angelemposti, asingemposti. Sasa hivi anaposti kwa kujua Harmonize ataumia. Kwa sababu kwamba haya tuliochagua kuzikwa kuzikwa kwerekwe, kuzikwa kwerekwe. Anasema tuma namba ni kuadi grupu. Bismillah mashallah. Yakaja akasema wi, anasema kwamba kwerekwe ndo nini tena jamani? Mwingine pia akaja akasema kwamba patachimbika. Kwa sababu kwamba ndugu wa mume hatuna baya. Kwa sababu kwamba nyie shemu wangu ndo huyu jamani. Ui. Huyu akaja akasema mtoto tunaye hatuna. Kwa sababu kwamba mume mwenyewe ndo huyu, mume ana matatu ama kuna mwingine? Kwa sababu kwamba yani kama ndo huyu, heri ya ujane wake tu.
Yakaja akasema ujane bwana, ujane kwani bwana amefariki? Yakaja akasema tunatofautiana Kiswahili. Sisi huku mwanamke yeyote aliyeolewa na akaachika tunamuita mjane. Sio lazima kufiwa na mume wake. Sasa huyu atasema hajawahi kuolewa ila sio mwari tena, manake tayari ameshazaa. Kwa hiyo kwenye kundi la wasichana wari tunamtoa, tunamuweka kwenye wajane tu. Tumeelewana hapo eh? Natokea Zanzibari na hivyo ndivyo tunavyojua. Huyu akaja akasema hiyo mitatu itakuwa anaipenda kwa maana hata Makonda imejaa na amezaa naye. Yakaja akasema unafikiri Juma Lokole kawa Shanteli wako tangu lini? Yakaja kwamba unafiki, okay. Juma Lokole Shanteli kawa wako toka lini? Yakaja akasema huyu mume wake ni kwamba huyu mume wake ni wa Ambalulu au namfananisha? Yakaja akasema hata mimi nimeona hivyo kwa sababu kwamba sio yeye bwana, umefanana tu jamani. Yakaja akasema hata mimi nimeona hivyo hivyo tu. Yakaja akasema eti Shanteli wako una macho makavu wewe, kwa sababu kwamba huyu mwamba kafanana kinoma na Harmonize, kwa sababu kwamba Mrs Nchumali kaolewa, sasa itakuwaje? Yakaja akasema pia kwamba wewe Konde Boy sema umemtaka kakukataa, sasa umeona umalizie tu huku Instagram hasira zako. Haya bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba bwana kaona Makonde atamnunulia nyumba na gari Mama Zuu, kaona ajichomeke mapema ili mambo yawe bulbul. Kwa sababu Harmonize aliweza kuahidi kwamba bwana atamnunulia Shanteli gari, atamfungulia biashara, atamjengea nyumba kwa kumzalia mtoto ambaye ni Zuu. Kwa Harmonize akasema uwezi ukazaa na Harmonize msanii mkubwa Tanzania, msanii mkubwa East Africa, alafu ukaendelea kuwa mwanadada ambaye unalupalupa mjini, huna makazi, huna gari nzuri, huna nini. Kwa sababu kwamba huyu si kazaa na Harmonize huyu jamani, kwa sababu kwamba kwa kama amezaa na Harmonize ndo asiolewe ama? Yakaja akasema kwamba yani Juma Lokole njaa inakusumbua sana, pole kweli, Konda anakuumiza kichwa. Sasa wewe na Shanteli wapi na wapi? Hebu punguza hasira babu we, utakuja kufa kwa stress. Mwingine pia akaja akasema tango kama tango, anasema kukune 4K later do tukutane, okay, tukutane 4K later. Yakaja akasema hana mbambamba captain. Mwingine pia akaja akasema ameona Harmonize aeleweki, so akaamua kuolewa tu.